Kule wachezaji watapata uzoefu kwa kuchezea viwanja vikubwa vya kisasa. Inshallah Mungu akijalia, siku ya Simba Day tutakuwa na msanii mkubwa duniani wakishirikiana na msanii mkuu Afrika kwa burudani. Ugeni tutakuwa na kiongozi mashuhuri toka nje ya nchi na klabu kubwa kutoka UEFA. Kuhusu mambo mengine mtajionea, ila kwa Simba Sports Club hii siongelei lolote, mtajionea viwanjani, hasa klabu bingwa. Haya ni maneno ambayo ameyaweza kuzungumza Mohamed Dewji. Kupitia kwenye peji ya Instagram ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kuposti picha ya Haji Manara, alafu akaandika wiki ya wananchi mwaka 2021. Wananchi tukutane saa 6 mchana uwanja wa ndege Julius Nyerere kumpokea Mopao Koffi Olomide, semaji la wananchi, au sio? Waliachia ujumbe huo. Sasa kitu ambacho nataka nikusogezeni kwamba tunafahamu kwamba kuna hiyo ni siku leo ni siku ya wananchi na wanasherekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, vitu kama hivyo, lakini pia nishakusogezea update hizo. Kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba kupitia mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club, hapa namzungumzia Mohamed Dewji Mamo, kuna ujumbe ambao aliweza kupost kupitia Twitter na akaongea maneno mengi sana, lakini baadhi ya yale ambayo aliweza kuyazungumza naomba niyanukuu kama ifuatavyo, kwa sababu tunafahamu pia nao wana jambo ambalo litakuja kufanyika. Washakwambia ni Septemba 19 mwaka huu hapa. Anasema niwaambie tu, anasema kuhusu pre-season bado haijaisha, wachezaji watarudi hapa nchini leo, watapumzika siku moja, hatimaye nimeamua kinachopatikana Simba kiitumike. Simba mnajua tuliwauza wachezaji wawili na kununua majembe matano, au sio? Anasema lakini anasema kule, anasema habari njema kutoka Simba Sport Club kufanya vizuri tukishirikiana na marafiki wetu huko nje. Simba Sport Club itaelekea Marekani na kambi yao itakuwa Washington DC, au sio? Mambo kama hayo. Lakini pia akasema hivi kule wachezaji watapata uzoefu wa kuchezea viwanja vikubwa vya kisasa. Inshallah Mungu akijalia, siku ya Simba Day tutakuwa na msanii mkubwa duniani wakishirikiana na msanii mkuu Afrika kwa burudani. Ugeni tutakuwa na kiongozi mashuhuri toka nje ya nchi na klabu kubwa kutoka UEFA. Kuhusu mambo mengine mtajionea, ila kwa Simba Sport Club hii siongelei lolote, mtajionea viwanjani, hasa klabu bingwa. Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba kuna watu ambao hii Simba wameiandaa sherehe yao, inaonekana maandalizi ni makubwa sana, kwa sababu amekwambia kwanza utakuwa na wageni kutoka kiongozi mashuhuri toka nje ya nchi, lakini pia kutakuwa atakuja, anasema atakuja moja kati watashirikiana hivyo na hivyo, lakini pia anasema atakuja msanii mkubwa Afrika. Kwa hiyo kama wao wamemleta Mopao Koffi Olomide, basi sasa kwa upande wa watani zao sasa Simba Sport Club unaambiwa wasanii wakubwa. Sasa swali ni kwako na kuuliza, je, unahisi ni kiongozi gani mkubwa kutoka nje ya nchi? Lakini pia unahisi ni wasanii gani wakubwa ambao watakuja kutumbuiza siku hiyo ya Simba Day? Comment nazihitaji hapo chini ili niweze kupata maoni yako. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.